Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma kwa haki uwabashirie waumini na uwaonye watakaokataa. Wala tusalu an ashabil jahim, wala hutoulizwa kuhusu watu watakaoingia motoni. Yani haitokuwa kosa lako kwa nini watu wengine wameenda motoni. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, katu hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Manasara, hata tatabia millatahum, mpaka uwache Uislamu wako na ufuate mila yao. Qul, waambie, inna hudallahi huwa alhuda, uongofu haswa ni ule uliotoka kwa Allah. Sasa wewe isome Taurati kama ilivyoteremshwa na kila aya uipe haki yake. Isome Injili kama ilivyoteremshwa na kila aya uipe haki yake. Na hii Qur'ani nayo imeteremshwa, isome kama ilivyoteremshwa, kila aya uipe haki yake. Uongofu uliotoka kwa Allah, huo ndo uongofu wa kufuatwa na viumbe. Qul inna hudallahi huwal huda, uongofu uliotoka kwa Allah huo ndo uongofu wa kufuatwa na viumbe. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, innal islama huwa dinul haq, hakika Uislamu ndiyo dini ya haki. Wa maadahu, na dini nyingine zisizokuwa Uislamu, fahuwa dhalalun, zote ni upotovu. Kwa hiyo kama mnataka muongoke, mfuate dini ya Uislamu, ndo dini ya baba zenu Ibrahim, Ishaqa, Yaqubu na walioshuka baada ya hapo, wote walikuwa ni Waislamu, wote walikuwa ni Waislamu. Hizi dini zenu na majina mliozipa wenyewe hizi hazitambuliki. Inna hudallahi huwal huda, uongofu uliotoka kwa Allah ndio uongofu, shikamaneni na huo. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, innal islama huwa dinul haqi, hakika ya Uislamu ndio dini ya haki. Wa maadahu fahuwa dalalun, na kingine dini nyingine isiyokuwa Uislamu huo ni upotovu. Wala inittaba'ta ahwaahum, tena ni onyo kwa yeye mtume na wanaomfuata akina sisi. Wala inittaba'ta ahwaahum, kama utaiacha hiyo haki iliyoteremshwa ukaachana na muongozo wa vitabu ukafata matamanio yao, mipango yao wanayoipanga wenyewe. Baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokufikia ulivyofahamishwa na Mola wako, ukasema ah, mimi siwezi kuvutana na hawa watu kila siku, bora niwaridhie, bora nifate wanayoyapanga. Wala inittaba'ta ahwaahum, endapo utakuja kufuata mipango yao, fikra zao, matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote hii iliyokujia, kufahamishwa kote ulikofahamishwa makosa yao, ukaona uwaridhie. Yani wala in sayartahum ala araihim, kama utawafuata hawa watu kwa mujibu wa rai zao, maazimio ya vikao vyao wanayoyapitisha, ukasema basi nitakubaliana nayo, azaifa ambayo ni makosa. Siku zote wanapitisha makosa. Wa ahwaahum, ukafuata matamanio ya akili zao, alfasida, ambayo ni ufisadi, ni uovu vile vile. Baada ma dhahara laka alhaqu, baada ya haki kukudhihirikia, Mola wako anakuambia cha haki ni hiki na hiki ni batil. Ukifuata rai zao baada ya haki kukudhihirikia, bilbarahini satia, kwa dalili zinazotosheleza, walhujaji alqatia, na hoja zinazokinaisha. Umepewa hoja na dalili za kutosha, halafu bado uone hazina maana, ufate akili zao. Ukifanya hivyo, malaka minallahi min waliyin wala nasir, uelewe kwa Allah utakuwa umekosea na hutompata yoyote atakaye kukunusuru au kusimamia kesi yako kwa Allah. Malaka minallahi, hutompata weye kwa maamuzi yatakayofanywa na Allah dhidi yako. Allah akiamua kukuadhibu, malaka minallahi min waliyin, hutompata msimamizi wa kesi yako kwa Allah. Akasema nitakata rufaa, napinga maamuzi ya kuadhibiwa huyu, basi msamehe. Hakuna wali atakayesimamia kesi yako.
Wala nasir, wala atakaye kunusuru akasema mimi nitafanya niwezavyo huyu asiadhibiwe. Allah akiamua kukupa adhabu hakuna wa kukunusuru. Laisa laka man yahfadhuka, hutompata wa kukuhifadhi au kukukinga, au yadfau anka iqabahu alalim, au atakayekuokoa au kukukinga na adhabu ya Allah inayouma. Ukifanya makosa ya kuwaridhia hawa waliokosea, na wewe utahesabika umekosea, na maadamu umekosea litakalowafika litakufika, na hutompata wa kukuokoa na adhabu yenye kuuma. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea hapo katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Waqala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu au ta'tina aya, wamesema wale washirikina, mbona Allah basi haongei na sisi moja kwa moja au hatuletei ishara? Kadhalika qala alladhina min qablihim, kama hivi walisema walopita kabla yao, mithla qawlihim, mfano wa maneno yao. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zinashabihiana. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, kwa hakika tumezibainisha aya kwa watu wenye yaqini. Inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe kwa haki, kazi yako ni kuwabashiria watakaoamini na kuwaonya watakaokataa. Wala tusalu an ashabil jahim, na huulizwi wewe kuhusu watu watakaoingia motoni. Madamu uliwafikishia, kazi yako imekwisha. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, na katu hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Wakristo, hata tattabia millatahum, mpaka utakapoacha Uislamu wako na kufuata mila yao. Hawaridhiki na wewe mpaka ufuate mila yao. Qul, watakapokulingania na kukung'ang'ania uwafuate, waambie inna hudallahi huwal huda, hakika ya uongofu wa Allah huo ndo uongofu, mie huo ndo nitaufuata. Wala ini tabata ahwaahum, ukikataa hivyo na ukayafuata matamanio yao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu yote iliyokujia hii, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir, uelewe wewe huna kwa Allah atakayesimamia mambo yako au kukunusuru. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aksib lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.